Kwanza Yanga ya jana ile, ukikutana na Yanga ambaye haijarogwa, bwana ogopa sana. Ile ndio Yanga ambao yani mimi nimekwambia katika maisha yako yote usije ukakutana na Yanga ambaye haijarogwa, ndio ile pale.
Mzee wa Utopolo, mambo vipi?
Bwana safi kabisa, nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania. Baba mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea kudunda dunda tu mpaka sasa hivi kwa raha zetu. Bwana nishaligaragaza jitu jana, nimelipa kibajaji kule, kwa sasa hivi raha mustarehe, tunaendelea kuenjoy tu kama rais wote Tanzania. Lakini jana bwana, baada ya mechi ile ya Singida ilokuwa bora, nimelala usiku, kuna ndoto moja nimeiota, lakini ile ndoto mpaka sasa hivi bado sijaipatia jibu, labda wewe unaweza ukanisaidia. Yaani ndoto niliyoiota jana nikaa najiuliza, inakuwaje nimekwenda kuidufua Singida ilokuwa bora, nimemkosa mtoto wa Mudi ambaye ni mbovu kweli kweli, kwa sababu ukiangalia watoto wa Mudi na Singida Black Star, kuanzia benchi la ufundi, viongozi, kocha wako bora Singida Black Star, lakini mwisho wa siku nimeenda nimemwamba kwenye uwanja ule wa Mwigulu Stadium pale Airtel pale Singida, alafu najiuliza sasa inakuwaje nimemdunda Singida kwa bora, nimelikosa toto la Mudi ambayo ni bovu kweli kweli.
Wanasema yule udugu wako hawashangai.
Watoto wa Mudi bwana, hapo hapo ndo wanaponichoshaga watoto wa Mudi. Mimi na Singida wapi na wapi? Mimi na Singida hata kwenye jezi hata kwenye rangi hatuendani, kwa sababu ile timu inamilikiwa na Mwigulu, na ndio maana hata uwanja unaitwa Mwigulu Stadium nini wana Airtel. Sasa utasemaje Singida? Kwanza loangalia mpira wa jana, hawezi kusingida mimi, hawezi kusema Yanga na Singida mtu na mdogo wake, mtu sina nani sijui. Kwa sababu pira nilolipiga mimi ndo lile ambao naliitaga pira winome. Kwanza Yanga ya jana ile, ukikutana na Yanga ambaye haijarogwa, bwana ogopa sana. Ile ndo Yanga ambao yani mimi nimekwambia katika maisha yako yote usije ukakutana na Yanga ambaye haijarogwa, ndo ile pale. Hebu angalia migoli ya Winome, angalia lile goli la Prince nani, Prince Dube la kwanza lile. Lile goli linaitwa Kampanguso. Unaambiwa mimi mwenyewe jana nimekaa kwenye na hii miwani imeitwa Uswizi, unaambia ina VAR ndani yake. Nimekaa kwenye ubanda, Dube namuona anapitiliza, kuna watu wanashangaa mbona Dube anapitiliza, maana ule umepigwa Red Cross na nani Max Nzengeli kutoka Kongo kule. Unaambiwa ule mpira umepita kama kipyanga pia, alafu Dube akakaa amepitiliza pia. Yaani mpira unapita kama nyoka pia, Dube naye anapitiliza pia, watu wanashangaa, wanamuona wanashangaa, mpaka mwenyewe Metacha Minata kana anajiuliza, huyu Dube mbona anaenda kushangilia, watu wanaangalia huko, anaenda kuangalia ule mpira unaelea tu kama samaki lolelea kwenye baba, ule mpira unaitwa kampanguso, mpira unaambiwa kaupige namna pia.
Lakini kwa mnyama mlishindwa kuyafanya.
Ewa! Mtoto wa Mudi naweza nikasema pale nilivyomdufua ilikuwa mara 6.5. Kwa hiyo gereza la Guantanamo kwamba linaweza likakufunga na linaweza likakusamehe. Sasa mtoto wa Mudi kwenye mechi ya Zanzibar niliamua sasa kumsamehe. Mwisho wa siku mtoto wa Mudi sasa anabaki anashangilia, wamewapokea wachezaji mpaka na vigoma kama amebeba kombe hapo nani bandarini. Kweli maisha yanaenda kasi sana, mtoto wa Mudi wa kushangilia shale mpaka na vigoma. Kweli maisha yanaenda kasi kweli kweli. Sasa mtoto wa Mudi tumeamua kuwasamehe na wanaita sare, lakini hili sisi hatuiti sare. Ile tunasema tumembufua mara 6.5. Sasa yule kashazoea kukunwa. Sasa juzi tumemwacha kule. Mwisho siku anatema mimate. Sasa yule kumbe ngoja tu tunaendelea kumkuna. Wewe miaka 6 yote yupo korokoroni tu. Leo nimemwamua kumsamimate, kumbe yule kashazoea kuwambwa. Sasa tutakutana mzunguko wa pili. Sasa nasema tumempeleka kwenye gereza la Guantanamo, anasema ile sio gereza. Wanakombea watatupeleka Gombaini kule. Mbona visiwa ni vile vile? Mimi labda ningetaka nimshangae, angeniambia labda anataka tupeleke mbinguni au tujifukie chini tukija kuchomoka kama kumbe kumbe. Kumbe tunaenda visiwa vile vile, naenda kumkanda ule nikimdunda na kwa mara 7.5. Kwa hiyo pale nimemsamehe imekuwa mara 6.5. Kwa hiyo mtoto wa Mudi mwacheni ateme mimate. Mtoto wa Mudi kashaishiwa. Wewe sana anashangilia mpaka anapokezana na vigoma, ndio ujue maisha yanakwenda kasi. Mpira miguu na mambo ya kikatili kweli kweli. Nikiwa kama rais wa Tanzania, mtoto wa Mudi mimi sina tashaka naye. Nitakutana naye tu mzunguko wa pili ama kwenye kombe la FA.
Mzee wa Utopolo, Allan Okello ameingia kambani kwa mkwaju wa penalty.
Mtoto wa Mudi. Yani kwanza watoto wa Mudi kale kamdomo, yani kamekuwa pi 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 pi, watoto wa Mudi tumeshawafunga. Maana zilikuwa taarifa, oh Okello afungi, oh Okello sasa hivi, oh mmepigwa humo, hamna mchezaji. Haya sasa tunawauliza watoto wa Mudi. Master yule pale Mr. Okello. Bwana yule ukisikia Star Boy, Star Boy kweli kweli. Kwa nini namuita Star Boy? Unajua kwanza kwenye goli la penalti ni magoli ambayo yenye lawama, ambao magoli yale wachezaji wengi kwanza wanayakimbiaga. Magoli ya penalti kwanza, wewe na golikipa, wewe na nyavu, maelfu ya watu wanakutegemea wewe na kuangalia wewe, na ndio maana wachezaji wengi penalti wanazikimbiaga. Lakini sasa Master Okello Star Boy akamwambia Dube, hebu naomba unipe kwanza niwaonyeshe kazi. Sasa jana unaambia alikuwa anafanya hivi, anakuambia hapa sasa ndo nimeanza, ana kana anachezesha kile kidole kama wepa ya kwenye gari. Sasa kile kiatu kimeshasafishika hapa. Sasa namkumbuka Dube kipindi kile yupo kwa Azam, kabla wakati anatoka kwa Azam afunga madishi kule, walikuwa wanasema Dube afungi, afu siku ile alipokuja kufunga goli tu, aya kiatu chake kikawa kimesafishika, akaanza kutupia Tupu tupu msimu tayari pale gari limewaka, kiatu chake kimeshasafishika.
Huo ni mwanzo wa Okello.
Si kesho tunapumzika Jumapili na mchezo dhidi ya Polisi kwenye FA. Inakwambia anakwenda kuondoka na mpira. Tayari kiatu. Yule Okello alikuwa amerogwa na watoto wa Mudi kwa sababu Okello nikimfuatiliaga kweli alikuwa yani alikuwa anazifumania nyavu si mchezo, alivyokuja hapa tu kapotea. Watoto wa Mudi wana mambo ya Okenyemba. Lakini madam jana mguu sasafishika yule na atayatupia kweli kweli. Subiri kwenye mechi ya Polisi Tanzania siku ya Jumapili. Anakwenda kutupia kamba tatu peke yake. Na ndio maana watoto wa Mudi hata anapopiga na waonea huruma, afu mzunguko wa utakaofuata kwamba Okello tayari mguu uko safi, sasa tutakutana popote pale anapopataka, hata Bunju tunaenda. Lakini mpaka sasa hivi habari ya mjini ni Yanga, habari ya mjini sasa hivi ni Yanga, habari ya mjini ni Mr. Okello Star Boy. Kwa hiyo Star Boy waambieni tunaenda tunatamba naye na ana goli. Haya kwao kwenye chezaji lao waliokotia Kongo kwa lina goli ngapi mpaka sasa hivi? Watoto wa Mudi kamdomo kamdomo pia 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 kimya sasa hivi. Master man, yani ukizungumzia kwamba katika sajili ndogo ndogo hizi ambazo za dirisha hili dogo, ukisikia zimetulipa kweli kweli mpaka sasa hivi. Yani sasa hivi watoto wa Mudi kimya. Haya waambieni Okello kafunga kwao vipi? Okello kafunga wewe je huko kwenu lile chezaji lao waliokotea Kongo kule. Yaani kwenye goli la penalti watu wanasema oh, goli lenye la penalti, goli la lawama, goli lenye yani mastaa wengi wanaopigaga penalti, wanaocheza mpira. Magoli ya penalti wengi wanayakimbiaga. Lakini Okello kajiamini kasema nipe nipige. Na angalia Dube alivyokuwa na roho nzuri. Dube kwanza angesema apige mwenyewe angekuwa na goli lake la 8, lakini ameamua kumpa kwamba bwana safisha kiatu ili mradi tuwafunga watu kwa mdomo huko mtaani. Na ni kweli kamdomo kameshanyamazika sasa hivi. Kwa hiyo ile ndio Yanga ambayo haijarogwa. Si unaelewana?
Mnasikika mkilalamika ugumu wa ratiba.
Na sisi nani akalalamika kwanza? Mwenye kikosi bora huwezi kulalamika. Tunamwacha mtoto wa Mudi kwa sababu kwenye maisha nakwambia usitegemee cha baadaye, tegemea cha sasa hivi. Acha tuzikusanye mpaka sasa hivi nina point ngapi? Na ninamzidi mtoto wa Mudi cha point 8. Alafu siku ya Jumamosi nina mchezo wa FA, nachukua zile na kwamba naweza kulitetea kombe tena. Alafu kwenye siku ya Jumatano na mechi dhidi ya Tanzania Prisons Mbeya kule kwenye majaruba kule. Nikitoka Mbeya siku ya Jumapili naanza mwafunga madishi. Nikitoka Jumapili, Jumatano tena nina mechi na TRA wakusanya mapato. Nikitoka hapo mechi inayofuata nacheza na Fountain. Bwana, angalau watu wanaomlaumu Pedro. Pedro yuko vizuri, ana vijana ambao wana nani. Na ndio maana ukimwangalia Pacome sasa hivi hachezi, ukimwangalia nani yule Boka sasa hivi hachezi, kwa sababu tukiangalia huu mlundamano wa mechi kwa wachezaji tuna baadhi ya wachezaji tunawapumzisha. Lakini sisi wanaolalamika watoto wa Mode, wacha watoto wa Mode waende kula, watu wanategemea viporo, wanataka tucheze mechi nyingi ili mradi yeye akusanye mamiporo. Unajua siku zote kiporo sio kakitegemea. Unaweza ukaamka asubuhi na njanja zako mwanangu, unakuta mendo anabembea kwenye masufuria mle. Mwisho siku chakula chenyewe unakikosa. Mimi nakula chakula cha moto moto. Lete mechi, hata akisema leo kuna mechi, kesho kuna mechi. Yani sisi tunaruka nayo tu. Wewe acha watoto wa Mode.
Kwa Young Africans hamna shida yoyote na mechi mlizopangiwa.
Ila tuna kikosi kipana, yani hata yani kwa jana tumecheza, hata akatwambia leo kuna mechi, ila tunachotaka tu waamuzi wawe fair play. Kama unavyoona ile mechi ya Zanzibar kule, waamuzi walikuwa fair play. Wale waamuzi wale kwanza wao wenyewe wameangalia kesho kutwa tuko na AFCON hapa, haiwezekani AFCON ije ichezeke Tanzania tukose hata mwamuzi. Sasa waamuzi waliochezesha ule mchezo wa kule ambao watoto wa Mudi walikuwa wanataka ule ushindi wa kilazima lazima, ni misili ya kumlazimisha ng'ombe aingie kwenye kibajaji kule. Sasa wamekutana na mwamuzi anaosimamia sheria 17 tena kajiongeza 50. Wewe unaambia mpaka mtu aliyokuwepo Magubike kule amesema goli offside, watoto wa Mudi anang'ang'ana na kwambia goli. Watoto wa Mudi bwana wanashindwa hata kumwangalia Ismail alinyanyua kibendera muda gani. Wao wanalazimisha tu ushindi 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 ushindi. Kwa hiyo sisi tunataka marefari kama wale wenye kusimamia sheria 17 tena anajiongeza mpaka 50. Na nimshukuru kakaangu Karia kwa kutoa taarifa yenye ukali mpaka watu wakamnukuu vibaya alivyosema mwamuzi yoyote atakayebolonga kwenye ligi kuu Tanzania bara kwamba atapelekwa jela. Watu wakasema oh, kwa nini mpira miguu mtu mfunge? Kwani hivi mhalifu uoga anafungwa wapi? Anafungwa chumbani? Sasa anafungwa jela. Kwa kakangu yuko Karia yuko sahihi. Kwa hiyo sasa sisi hata kama kuna mechi kesho kesho kutwa, sisi nakwambia hatupumziki kwa sababu tuna kikosi kipana. Kazi kwake mtoto wa muda anategemea vipolo kaka. Leta mechi tuendelee kukusanya pointi tatu tatu ili nitakapokutana naye hata mtoto wa Mudi kiwa kipolo na muamba, lakini yeye akitegemea kipolo akashangaa wanaingia mende chakula chenye kashindwa kulika. Lete mechi zote hizo. Mimi naendelea kudufua, mimi sina kikosi bana bwana. Acheni toto la Mudi lilelewe. Tunaona leo litakuwa licheze lakini limekaa tu lina relax. Acha li relax. Likija kushtuka mchezo huu hapa lishapoa miguuni mpyengo watu wanalidunda pale. Kesho linacheza sina nani kwenye FA, unaweza ukashangaa likala mkono kule. Kwa hiyo sisi kama Yanga, sisi lete mechi zote na kikosi kipana sisi. Sasa kama mtoto wa Mudi ameshindwa kuifunga ile Yanga ile ambayo haina hata Pacome, haina Boka, haina Mzize, ilikuwa haina nani jeshi.
Hivi anategemea atakuja kupata ushindi tena kweli mbele ya Yanga jamani, kama ameshindwa kuishi. Tumempa acheze siku ile mpaka akampa man of the match nani? Diala pale. Mwisho wa siku piem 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 wanaita sare, sisi tunasema hiyo ni mara tumekudufua mara 6.5. Mwisho wa siku piem sare. Lakini sisi hatusemi sare, tunasema mara 6.5. Wanakuja kutegemea tena wapate ushindi mbele ya Yanga kama ameshindwa kuifunga Yanga ile ambao mtoto wa Mudi kapeza limpira likubwa kachukua katumia energy kubwa. Lakini pia kijola. Kwa hiyo mtoto wa Mudi kama ameshindwa kuifunga Yanga ndio bye bye. Kwa hiyo kulingana na mechi zilizokuwepo katikati na lundo la mechi hapo katikati hapo, lete mechi zote, sisi tunapiga, sisi tuna kikosi kipana kaka, tuko vizuri kweli kweli kama wanajeshi. Mwanajeshi achagui uwanja kaka, ukimwambia uwanja ule leo, uwanja ule kesho, kesho kutwa, lete mechi.
Shukrani sana mzee Utopolo.
Sisi tuko vizuri kweli kweli, naambia watoto wa Mudi Star Boy ana goli kwao je?